Yes, of course, karibu sana mtazamaji, karibu tuzungumze michezo popote ulipo duniani. By the way, niko hapa na full package story ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii na imechukuliwa be serious kweli kweli. Nikasema kwamba tuzungumze A to Z kile ambacho kimetokea. Bado tupo na usajili ambao umekuwa ukitrendi sana katika mitandao ya kijamii na kila mtu amekuwa akizungumza kwa mfumo ambao ni chanya kweli kweli, hususa usajili wa Phillip Kinzumbi. E bana, amekuwa na trendi sana Phillip Kinzumbi. Leo tumeshuhudia kocha akizungumza kwamba yeah, of course.
Kocha Sead Ramovic.
Labda tuambie, tuzungumze kwa upande wa TP Mazembe. Tuanze kwa TP Mazembe, yeah.
Kwa TP Mazembe inaweza likawa pigo kubwa kwa sababu ukiangalia Phillip Kinzumbi ni mchezaji mzuri ambaye wana TP Mazembe au mashabiki wengi wa TP Mazembe au nchini Kongo kwa ujumla wanamzungumzia kwa mazuri kutokana na performance yake ambayo ameionyesha. Kwa maana hiyo TP Mazembe wanakwenda kumpoteza mchezaji wao tegemezi kutokana na kocha wa Young African tayari kuthibitisha hilo kutokana na labda nafasi ya Maxi Mpia Nzengeli kutokana na majeruhi ambayo anayapata sasa hivi mara kwa mara inaenda kachukuliwa na Phillip Kinzumbi, lakini pia wananchi wategemee makubwa zaidi kutokana na ambayo wanakwenda kuyapata. Japokuwa wana wakati mgumu kwa sasa hivi, sio mgumu sana kutokana na kocha amekuja kupoteza mechi kadhaa, sasa hivi ameanza kupata matokeo mazuri katika michezo ya ligi, lakini pia ahadi ambayo ameweka kwa wananchi ni kwamba mchezo hata wa kesho ambao watacheza na TP Mazembe anakwenda kufanya vizuri na wananchi wajitokeze kwa wingi kutokana na kesho ni siku yao ya kufurahia ushindi wa kwanza katika klabu bingwa barani Afrika dhidi ya TP Mazembe. Lakini TP Mazembe hiyo hiyo wanakwenda kumchukua mchezaji wao mahiri kweli kweli Phillip Kinzumbi. Kwa hiyo wananchi wategemee mazuri mengi kutoka kwa katika klabu yao, lakini pia TP Mazembe wao wategemee huzuni kubwa ambayo inakwenda kuwakumba katika dirisha hili dogo la usajili la CAF kutokana tumeona CAF tayari wameshafungua ile dirisha lao la usajili Januari hii mpaka tarehe 31 Januari ndio dirisha la usajili litafungwa, na tutegemee kuona sajili nyingi zikiwa zinakwenda kutambulishwa, lakini pia hiyo ya Phillip Kinzumbi ndo ambayo imepewa headline kwa sasa kutokana na ishafikia asilimia 99, tuseme hivyo kwamba ni uhakika kwa klabu ya Young African kukamilisha usajili huo Richi.
Na nikwambie kwamba kocha leo amezungumza kwa huzuni mkubwa, amekuwa kama kipaniki vile ya afu sasa kesho ni mechi ya Yanga.
Kocha wa TP eh?
Yanga wapo nyumbani, lakini pia upande wa TP wapo ugenini. Umeonekana kumkosa Kinzumbi kwa maana kwamba huenda akasajiliwa pengine. Una mtazamo gani kwa swala hili?
Kocha amepaniki kweli kweli kama ulivyoona, hata mimi nimeona akiwa anazungumza na waandishi wa habari leo hii akiwa kama hana ile sura nzuri kwamba panic imekuwa juu, labda ni kwa sababu ya kwenda kumkosa mchezaji huyo, lakini sidhani kama kesho ataanza kucheza au atacheza kwenye, aidha labda akacheza kwenye kikosi chake cha TP Mazembe kwa mara za mwisho mwisho.
Yeah. Oh yeah.
Na sina imani kama kesho atakuwa anaukosa mchezo huo. Kama pia akiwa ameukosa itakuwa ni uzuri kwa upande wa wananchi kutokana ni mchezaji ambaye ana makali, mchezaji ambaye wana Kongo wengi wanamtegemea, wana TP Mazembe, hata alikadhalika kocha, na ndiyo maana amekuwa na wakati mgumu au tuseme kwamba ile sura yake na kupaniki kwake kunaonyesha kwamba kuna jambo linakwenda kutokea katika klabu yao na halimfurahishi.
Yeah. Ndio. Yeah.
Maybe uongozi, tunafahamu kwamba uongozi wa Young African na uongozi wa TP Mazembe umekuwa na urafiki sana.
Yeah.
Kwa maana hiyo hata maamuzi labda yanakwenda kuchukuliwa na kuwa hata ya kirafiki zaidi tofauti na ambavyo watu wengi wanadhani au wanafikiria. Kwa hiyo tutegemee makubwa mengi kwa TP, lakini pia tutegemee makubwa mengi kwa Young African katika dirisha hili dogo ambalo limekwenda kufunguliwa Januari hii, dirisha la CAF. Rich.
Of course, na inasemekana kwamba kuna mawili. Eh? Yes, sasa of course kuna mawili, kuna mabadilishano yanaweza kafanyika hapo. Tafsiri watu wengine wanasema kwamba pengine tuone kwa upande wa Maxi kukosekana, lakini pia kwa upande mwingine kwa upande wa Phillip Kinzumbi ambaye amekuwa akitrendi sana, amekuwa headline na kila mtu amekuwa akizungumza kwa mfumo wake ambao uko chanya kweli kweli. Una mtazamo gani? Na kwa upande mwingine wanasema kwamba kuna biashara inafanyika, barter trade, kwa maana kwamba ya Musonda anaenda kwa Mazembe.
Lakini atakuwa anarudi.
Kwa nini?
Musonda si alitokea TP Mazembe kwa mkopo kuja Young African.
Kweli?
Kwa maana hiyo hata kama akiwa anaenda tena kule atakuwa anarudi katika klabu yake ambayo ameitumikia na ameshaizoea. Kwa maana hiyo haitakuwa sio tena kutokana na hata alikuwa hapa, sidhani kama alisajiliwa kwa sababu alikuwa hapa kwa mkopo kwa kutokea TP Mazembe. Kwa hiyo kama akirudi kwenye klabu yake na wakabadilishana na huyo Philippe Kinzumbi itakuwa pia ni biashara nzuri kwa sababu wamempeleka mchezaji wao aliyekuwa awali na wamemchukua mchezaji wao mwingine ambaye tunajua Young African tumesema hapo mwanzo kwamba ni marafiki, na unaona kama hapo Musonda akienda kule na mwingine akaja huku inakuwa ni biashara nzuri zaidi kwao wote.
Lakini pia kwa upande mwingine tuweze kuzungumza falsafa ya rais wa TP Mazembe kwamba amekuwa akimuelewa falsafa ya uchezaji wa Musonda the way alivyo ni mpambanaji, pengine nafasi ipo.
Nafasi ipo, ukiangalia Kennedy Musonda ni mchezaji mzuri ambaye anajua kujiposition. Ukiangalia katika klabu yake ya timu ya taifa ya nchini Zambia, amefanya makubwa, amefunga magoli kama matatu au mawili kwenye hii qualification ya AFCON.
Zambia.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anajituma na anajua sehemu gani sahihi ya kukaa ili aweze kupata matokeo. Ukiangalia upande wa Young Africa anapati nafasi mara kwa mara, lakini akiipata basi anakuwa ni mchezaji ambaye anaheka heka katika nafasi yake ambayo anacheza, sema tu magoli ndo hajawa upande wake yeye kama winga, lakini ni mchezaji mzuri ambaye anaweza akapeleka kitu kwa TP Mazembe kutokana na combination ambayo wako nayo, lakini pia halikadhalika kwa Young African sioni kama ni wakati sahihi wao kumwacha, labda kama itategemea wamuache kwa sasa hivi itakuwa ni sawa, lakini kwa upande wangu mimi sioni kama ni sawa, labda wabadilishane kwa biashara nyingine tofauti na mchezaji mwingine ambaye sio huyo.
Watu wanasema ya kwamba Yanga wamemwaga pesa nyingi sana kwa TP Mazembe, wakamkabidhi na gari. Tuambie.
Kwa nani? Kwa huyu mchezaji Kinzumbi.
Kinzumbi.
Wanamtaka kweli kweli ukiona hivyo. Maana pesa walizomwaga na gari juu. Kwa Young African wao hazikuwa shida zao kwenye usajili. Ukiangalia sajili nyingi ambazo wanazifanya basi zinakuwaga ni saini bora kwa msimu hii miwili mitatu mfululizo. Ni chache tu ambazo wamefeli kama kina Gift Fred yao wakina Koblan, Fred Kouablan ndo chache ambazo wamefeli, lakini nyingi kwa asilimia kubwa wanakuwa wanafanikiwa kwa upande wao. Kwa hiyo tutegemee kuona kwamba kama ushamwaga pesa na kumwaga hilo gari la kutembelea la Philip Kinzumbi, basi muda wowote saa yoyote, na wakati dirisha tayari lishafunguliwa, basi tutegemee kuona mengi makubwa ambayo yanakwenda kutokea katika klabu ya Young African. Na walisema wanasajili vyuma hivyo viwili vya kimataifa. Yes, labda iko tayari cha kwanza tayari kimeshashuka, tusubirie chuma kingine ambacho kitatua ndani ya Young African.
Lakini Kinzumbi amekuwa kimbwa takribani muda mrefu, madirisha kila kija makubwa madogo, Kinzumbi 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 Kinzumbi, tutegemee dirisha la dogo takizi mahitaji yake.
Kama si dogo basi kubwa. Inaweza kwa sababu kama ni wananchi wanamtaka na anaimbwa kwa muda mrefu, why not wasimpate? Inaweza muda wote wakampata na wakaandika historia ya kuwa na mchezaji mzuri na mkubwa katika klabu yao kutokana na kile ambacho anakionyesha kwenye uwanja mazoezi pia na uwanja wa mashindano kama tunavyosema. Kwa hiyo Young African kama kwa wamempata huyo na wamelamba dume kutokana na consistency ambayo ameionyesha mchezaji huyo.
Sasa tumalize na hili. Kwa upande wa Philip Kinzumbi anaweza kweli kuwapa mahitaji mashabiki wa Yanga? Tumalize na hili.
Anawapa.
Gusa chetu ndio kwao.
Gusa chache ndio kwao, anaweza kama ataingia kwenye mfumo wa kocha Sidramovic anaweza akawapa makubwa zaidi kutokana na performance ambayo ameionyesha yeye kama mchezaji, lakini pia mchezaji mkubwa anayejua vitu vikubwa. Kwa maana hiyo ni chaguo sahihi, ni wakati sahihi wa Young African kumpata Philip Kinzumbi, na itakuwa nzuri sana kwa upande wao.
Bana, mimi nikushukuru tu, twende kesho tukashuhudie mechi bana, Yanga na TP Mazembe.
Shukrani sana.
Que demain vous allez jouer contre Yanga, un match très capital. À qui celui qui va avoir 3 points, c'est celui qui aura un peu l'espoir d'avancer sur le groupe. Alors comment vous vous êtes préparé et qu'est-ce que vous assurez aux supporters pour le match de demain au moment où vous jouez à l'extérieur?
Vous savez, ce match-là n'est pas décisif. Il reste 3 matchs. Il n'est pas décisif, mais il est important.
Et ben, les supporters, ils sont toujours derrière leur équipe et je pense ils ont encouragé les joueurs, ils ont encouragé le staff. Ils étaient aux entraînements. Voilà, ils ont vraiment demandé aux joueurs de mouiller le maillot, c'est tout. Et je pense qu'on a de la qualité dans l'équipe et si on retrouve nos forces, je pense qu'on peut aussi embêter cette équipe-là.
Mechi ya kesho ni mechi muhimu, lakini sio mechi ya maamuzi, sababu bado kuna mechi tatu mbele. Mashabiki wako nyuma ya timu yao, walikuwa wanakuja mazoezini kuwapa motisha wa wachezaji na benchi la ufundi nzima. Tunajua umuhimu wa hiyo mechi. Tutafanya kile ambacho tumetarajia kukifanya, tutacheza na matokeo yatapatikana.
Okay, now it's the time for the a player, Atib Rajab.